Haya, anaye. Ehe, ulikuwa umeulizaje? Samahani, rudia.
Wanasema kama ni maneno ya Mwenyezi Mungu, Mungu anaweza ambia watu, aambie watu weni watu wengine. Na hiyo aya ilipatikanaje hapo ndani? Nieleze ilipatikanaje hapo ndani?
Ndugu yetu anauliza hii aya imepatikanaje hapo ndani, wakati inasema ya kwamba Mungu ni Mungu wa huruma, alafu anasema watu wauane. Idris akupa mwalimu.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu Hoseni kwanza, finya kidude.
Ndio ninacho.
Ukifinya alafu usiseme kitu.
Haya,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saumu ya ngapi vile leo? Ya saba. Ya ngapi? Ya nane. Ya ngapi? Hey, narudia tena, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afadhali kidogo bana. Waislamu mbona wanyonge? Mbona tujitie unyonge? Hebu mpe maiki huyu kijana.
anayo maiki.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Pia nawe.
Leo mbona umekuja kwa mpango huo?
Hapa unajua lazima tuelezane ukweli. Unajua nyinyi ni sadaka mnatetea, lakini mimi naambia watu ukweli.
Wewe ndio unasema ukweli. Aya uliyotoa irudiwe.
Hii nimetoa hii ya Mungu aje.
Aya irudiwe kisha ningoje. Sawa eh? Twende, inasemaje?
Haya, 9:5.
Aha. Twende 9:5.
Safi kabisa.
Aha.
Na ile miezi mitukufu itakapokwisha, yani ile miezi minne waliopewa, basi waueni, piganeni na washirikina popote mwakutapo, na wakamateni mateka kama wanavyokufanyieni nyinyi, na wazungukeni na wakalieni katika kila njia.
Safi. Asante. Ndio. Ehe. Ndio. Safa. Safi. Ehe. Ndio. Ndio. Hebu mpe.
Lakini wakitubu na wakasimamisha sala
Ndio. Wakikubali na wakasali kama vile Mwenyezi Mungu alivyoamrisha,
na wakatoa zaka,
kisha wakatoa katika yale Mwenyezi Mungu aliyowaruzuku.
basi iacheni njia yao, yani waacheni.
Hebu mpe kwanza. Kaka, mbona leo umekuja kwa mpango huo?
Si mpango, unajua hata nimekuja tu.
Tatizo lako wewe nini?
Nimeipata tu ghafla, sijui ni Mungu.
Wewe umeipata ghafla. Sasa waliipata watu kabla wewe kuzaliwa na wakainyamazia hivyo.
Aje sasa ikakuwa aje hapo?
Wewe tatizo lako nini?
Ikakuwa aje Mungu akaandika aje hivyo sasa kama hiyo
Yaani hii mambo ya kuuana uana wewe unaionaje?
Si Mungu amesema do not kill. Sasa tuuane kwa nini?
Sasa Qur'ani unaweza kuilaumu kwa ajili ya kusema hivyo?
Na ilaumu.
Unailaumu.
Kwa hivyo hii imehadharisha watu wauane.
Haya, mpe huyo sasa, mpe
Ninayo,
kitabu cha Hesabu 31:17, kisha utupe na hiyo tueleze huko nako vipi?
ndio. Kitabu ni cha Hesabu. Ameamua kumwaga ugali leo na kumwaga mboga.
Yaani akiona kuua ndani ya Qur'ani kichwa inavimba. Atueleze sasa maeneo hayo.
Haya, 31:17 ninayo hii hapa, inasema
31:17 Hesabu, twende. Aha. Ndio.
17.
Hebu muonyeshe,
Wacha nimkaribishie kabisa.
msogezee. Miwani anazo, kasahau nyumbani.
Hana, sijui kama amekula karoti za kutosha.
Mpe maiki, mpe maiki. Soma mwenyewe,
Nisome mwenyewe.
soma mwenyewe, soma
Umesema 17.
31:17 Hesabu.
Nasema basi kwa ajili hiyo muweni kila mume.
Ndio. Aha. Ehe. Urudie taratibu, usio na haraka.
Haya, inasema basi
Naye utueleze kama umeiona ghafla hiyo. Ehe. Ndio.
kwa ajili hiyo muweni kila mume
Kwa ajili hiyo, subiri. Nani wanatakiwa uliwe hapa?
waume.
Kitabu gani hicho?
Haya, katika kitabu cha Hesabu.
Kumbe katika kitabu cha Biblia nacho kuna nini?
Kuna acha tuendelee kwa tutaeleza.
Angalia vizuri, wakati umeona Qur'ani hatutarukaruka.
Hatuwezi ruka ruka hivyo.
Wakati umeona Qur'ani kuana, kichwa kilikuvimba wewe, ukasema kama nyinyi mnatangaza amani, kwa nini kwa Qur'ani kuna kuana? Si ni kweli?
Unajua Korani
Ngoja kwanza, si ni kweli?
ni kweli.
Soma hiyo sasa na utueleze.
Haya.
Basi
Mbona kwa Biblia nako kuna kuuana? Twende.
kwa ajili hiyo muweni kila mume katika hao watoto
Aha. Kumbe katika kila mume katika hao watoto afanyeje?
na kila mwanamke
Ngoja sasa, afanyweje?
auawe.
Kitabu gani hicho?
Hii kitabu cha Biblia ya Kikristo.
Mbona hujakaa vizuri? Hebu kaa mtindo mzuri.
Si nimekaa vizuri?
Tunaona kuna mauaji na maangamizi kwenye kitabu gani?
Ehe. Katika kitabu cha Biblia
Kumbe Biblia nayo kuna nini humo?
kuna kuuawa.
Kuna kuuawa ama kuuana?
Hii ni Yesu alikuwa anatafutwa, ni Yesu alikuwa anatafutwa.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Hajaiona hiyo.
Si nimeiona ndio hii nimesoma.
Ndio hiyo sasa umekumbana nayo leo. Rudia tena kusoma.
Basi kwa ajili hiyo muweni kila mume.
Ehe. Subiri. Kumbe kila mume kwa mujibu wa Biblia afanyweje?
Ehe. Si kila ni first born, ilikuwa first born.
Rudia, rudia tena, rudia tena, rudia tena.
Ehe.
Yaani wewe umeiona Qur'ani, macho yakakutoka yakawa mekundu, unailaumu Qur'ani kwa sababu kuna kufanyeje?
Ehe. Kuuawa.
Na katika Biblia sasa macho yakutoke tena kwa sababu Biblia leo kuna kufanyeje?
Ehe. Hii ilikuwa wana
Rudia tena andiko, rudia tena. Aha.
unajua sasa, siwacha nieleze.
Ueleze nini? Soma andiko.
Inasema basi kwa ajili hiyo muweni kila mume
Aha. Kwa ajili hiyo kila mume anatakiwa afanyeje?
auawe, lakini si kila mmoja, si kila mmoja.
Kwenye kitabu gani? Rudia tena mara ya mwisho. Rudia tena. Rudia tena. Aha.
Nisome yote.
Au sasa yote rudia.
Haya basi kwa ajili hiyo
Aha. Safi.
muweni kila mume.
Ukisikia kila mume afanyeje?
Aha. Si kila mmoja alikuwa anauawa.
Tena mike. Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wale
Mambo na nilikataza sana mambo ya kuuana kufanya nini, tusihubiri hayo. Hasa ikiwa kwa Qur'ani unaweza ukakaa na kuchunguza Qur'ani na kumlaumu Allah aliyosema katika miezi mitakatifu watu wasiuane. Kwa Qur'ani ameliona jambo zito, wakati limerudi kwa Biblia ameona anastuka sasa, kumbe Biblia nayo inaruhusu watu kufanyeje? Kuuana. 19:27 kitabu cha Luka. Sikiliza Yesu.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 19.
Cha twende 27.
Nishafika hii hapa inasema tena wale adui zangu, tena wale adui zangu.
Safi. Aha. Rudia tena. Ndio. Twende.
Makoches wanaongea hapa, wanalalamika, wanasema tunafungwa kufungwa leo.
Hapo atalalamika hapo, twende. Ehe.
Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale,
Safi. Ndio. Wale adui zangu siku zote wasiokubali utawala wangu.
waleteni.
Ndio.
Tena hapa kuna maelezo, waleteni mwachinje mbele yangu.
Kuna maelezo hapo. Safi. Mpe nani huyo?
Acha kuweka mimi.
Nani huyo?
Nimesema tuwasamee tu. Kuna mahali nimesema tena tuwasamee wale ambao wanayetukosea bana.
Subiri, tutafika kwa msamaha. Nani huyo?
Aha.
Nani anasema maneno haya?
Ulikuwa unasoma kitabu gani?
Nani? Sijui mimi kitabu nilichosoma. Nani anasema?
Sasa unataka tukimbie hivyo, sitende pole pole.
Mpe tena, mpe tena, mpe tena. We ukitangaza mauaji kwa Qur'ani, sisi tunakunyamazia.
Ndiyo.
Tukitaka tuyafungue maangamizi kwa Biblia, hata wewe hukustahili uwepo pale, lakini sisi hatuendi huko. Rudia andiko.
Tuna act movie ya horror ndani ya Biblia.
Twende sasa.
Inasema tena wale adui zangu
Ndio. Anzia ngapi juu?
20
Nipate raha mie.
na ngapi mwalimu?
Ilikuwa 27.
27.
Panda juu.
Haya, 25 inasema hivi 25, wakamwambia Bwana anayo mafungu 10.
Inasemaje? Safi. Nini? Ehe. Safi.
Nawaambia kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atagawanywa hata alichonacho.
Ehe. Ndio. Safi. Ehe. Twende. Safi.
Tena wale adui zangu
Ehe. Tena wale adui zangu
wasiotaka ni watawale,
wasiotaka utawala wangu wasogezeni mbele yangu,
waleteni hapa mwachinje mbele yangu.
mpe. Kuna watu wanatakiwa wafanyweje hapo?
Kuchinjwa
Wachinjwe mbele ya nani?
mbele, lakini si hivyo. Si hivyo.
Usifike, lakini si hivyo. Wewe ushagusha maangamizi.
Niambie mwalimu, wacha tukuje.
Tusiende huko, tusiende. Hebu kidogo tu leta.
Niambie katika Ukristo ni wapi reality tumeiona watu wanauliwa?
Ndio hapo sasa tumeona wakichinjwa. Rudisha mic, rudisha mic.
Tuje reality.
Nyinyi ndio uchinjana. Tena mnachinjana mbele ya watu.
Kama vile inavyochukuliwa mbuzi ama kuku, mnachinjwa namna hiyo. Hivi andiko hili lingekuwepo kwenye Qur'ani, wewe unafikiri tungebeba lawama kiasi gani?
Hadharani
Lakini wanapokuta mambo ya vita hawaangalii, wanaangalia Uislamu. Baada ya kuwafungulia kwenye vitabu vyao wanastuka. Kijana huyu na kuthibitishia andiko hilo hajawahi liona, wala andiko lile la 31:17 Hesabu hajawahi ona, amekimbia kwa Qur'an. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Aha. Pia nawe, pia nawe.
Asante sana. Swali lingine ambalo sio la mauaji.
Wacha mwenzangu aongee na yeye.
Asante, mpe mic. Haya, jana na taratibu zetu zimebadilika hapo, kiti inakuwa kimoja, lakini leo viti ni vingi kuliko maelezo. Leo tutasamehe hilo, lakini kesho tutarudisha yale tulikuwa tumepanga upande wa Uislamu na upande wa Kristo, kiti kiwe kimoja. Haya, anaitwa nani kakaangu? Rudi pale tumpishe huyo akaribie maiki. Kisha tumeombwa dua moja, ndugu zangu, kuna ndugu yetu tumfanyie dua, ana jambo lake. Waislamu tukubali sote kwa amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Iwe nawe pia.
Asante, mimi nakupenda kwa ajili ya Mungu,
Mimi pia.
maana sioni kama unakuwa na ubishi. Saa nyingine penye kweli wewe unasimama na kweli.
Ndio.
Lete swali kwa ajili ya muda. Ehe,
Swali yangu iko hapa Quran
ndio
8:17.
8:17. Jana nilimrekebisha mtu hapo na leo pia nakurekebisha.
anaingia huko huko.
Isomwe tafsiri ama Qur'ani?
Wacha asome zote. Mimi nataka asa acha tu asome.
Chagua moja, chagua moja, chagua moja.
Acha asome tafsiri.
Maji mengine Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hebu ngoja kwanza, asomewe Qur'ani ama tafsiri? Mpe maiki.
Amesema tafsiri.
Pili.
Tafsiri eh? Asante. Haya sasa.
Tafsiri inasema hamkuwaua nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Ehe, twende. Ndio. Tena ehe. Haya, mpe bana. Ndio bana.
Hii andiko inasema Mwenyezi Mungu ndo aliwaua.
Ndio waua, sio? Na ile ingine Yesu anasema wale adui zangu wasiotaka ni watawale waletwe mbele yako, yawafanyeje?
Ndio. Ndio. Wawachinjwe.
Na pale pia Yesu ndio amechinja.
Unajua Yesu hajasema yeye amechinja.
Wewe si ulikuwa unataka huko kwa Qur'ani?
Kuna mahali Yesu alichinja.
Rudia tena, mpe huyo sasa.
Oh.
Twende mpe 27:19 ama 19:27.
Nirudi.
Kitabu cha Luka inasemaje?
Ninayo. Lakini wale adui zangu
Rudia tena.
lakini wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa, waleteni hapa, mwachinje mbele yangu.
Safi. Safi. Ehe. Ndio. Mpe kitabu gani hicho?
Hii ni Luka.
Ni Luka. Luka anaeleza habari za nani?
Za Yesu.
Yesu anasema wale adui zangu wasiotaka ni watawale wafanyweje?
Ndio. Waletwe mbele yake ya wachinje.
Hapo Yesu ndio kafanyeje?
Sasa nataka kuona pale Yesu amewachinja.
Ndio hapo sasa.
Oh, kuna mahali walichinjwa.
Ndio hao walichinjwa.
Oh, acha nione ni kina nani walichinjwa.
Haya, ona ni wapi, ni wakina nani? Na utuambie kama Yesu ni muongo.
Wali anataka ngapi?
Anauliza ni ngapi? Hajaiona.
Yesu.
Mbona kwa Qur'ani mmeona? Yaani hawa wanatumbua macho kuiangalia Qur'ani wakati yale yale yako katika Biblia wameyanyamazia.
Unajua siwezi shika Biblia yote na huwezi shika Qurani yote wewe.
Unashika kipande cha kuuana katika Qur'ani.
Kuna kipande hata wewe umeshika hapa.
Ndio nasema kipande cha kuuana katika Qur'ani si umeshika? Cha Biblia huko wamekiona kukishika hicho.
Nimeshika kulingana na mada hii. Unajua kuna vitu mbili tofauti.
Nini na nini?
Hapa mimi nimekutolea andiko yenyewe haya ambayo Mwenyezi Mungu anaua.
Ehe.
Yeye mwenyewe anaua.
Ndio.
Na yeye ndo anafai kutuprotect kwa uuaji. Na wewe unanitolea mtu mwenye sisi tukisema ni Mungu na mkataa, unasema ni binadamu anaua. So unafananisha Yesu na Allah.
Nani huyo? Nani huyo? Nani aliyesema wale adui zangu wasiotaka ni watawale waleteni mbele yangu niwafanyeje?
So Yesu alichukua panga akawachinja?
Sijui hiyo si andiko hilo.
Hajasema hivyo vile unasema.
Hilo ni andiko kwa Biblia. Mbona hamuoji? Yaani hapo mngetafuta majibu kwa Biblia.
Umesema ni 19?
Je? Sijui hata imetoka.
Haya, hata ikikutoka ndaipata.
Acha ibada. Hebu twende.
Tena wale maadui zangu wasiotaka niwatawale, waleteni hapa muwachinje mbele yangu.
Ni ndio. Ndio. Nani anasema?
Muwachinje.
Mbele ya nani?
Anawaambia nani?
Wachinjwe mbele ya nani hao?
Wachinjwe mbele ya Yesu.
Kumbe Yesu ngoja kwanza.
Ngoja ndio hii. Hapana, hapana.
Ndio naambieni kuja na mada zingine.
Hapana.
Maji mengine Waislamu. Unasikia anaitwa nani? Kijana wangu. Anaitwa nani? Jackie Shiraki, jina la Kihindi.
Jackie Rake. Ndio.
Sasa haya mambo ya kuua na kuuana hayatuongezei imani.
Iko na amani. Unajua kwa nini?
Imani, sisemi amani, hayatuongezei nini?
Oh, imani.
Imani. Uliza swali ambalo litawaongezea watu imani. Mfano, nikuulize moja we.
Ndio.
Uko tayari?
Ndio.
Mpe huyo 13:5
Kitabu
cha Yohana 13:5, twende.
Yohana inasema naye Yesu
Aha. Ama wacha hiyo, ama twende hiyo. Hebu chagua mwenyewe msomaji wangu. Twende hiyo ama tuhame?
nzuri zaidi.
Twende hiyo.
Kisha Yesu akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Aha. Safi. Twende. Ehe. Ndio. Twende.
Ndivyo yuaja kwa Simoni Petero.
Safi.
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Nini? Ehe. Safi.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo hulijui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Asante. Wewe maliza. Ndio. Twende.
Petero akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Ehe. Maliza.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha shirika nami.
Nini? Huna shirika nami. Mpe. Hilo ni fundisho ama si fundisho?
Oh, ni fundisho.
Ikiwa tutalifuata fundisho hilo, litatujenga kiimani, halitujengi
Litatujenga.
kiimani? Kati ya fundisho hilo na fundisho la kuchinjana, lipi linatujenga kiimani? Usikatae,
Mimi kwangu zote zinanijenga kiimani.
kwa sababu wewe ni mchinjaji, eh?
Hapana.